Staying in the counties, the Mombasa County Health Department has received a major boost in its delivery of healthcare after it received 4 new ambulances. The county also received a donation of 2 tuk-tuk ambulances and maternal medical supplies from the Women and Health Alliance International Group. The new ambulances are fully equipped with stretchers, oxygen cylinders, safety jackets, a storage compartment for medical equipment, among other things. Speaking during the official handing over of the ambulances at the Junda dispensary in Kisauni, that's in Mombasa, the governor, Hassan Joho, said the vehicles will go a long way in helping deal with emergencies and urgent referrals as well.
Na sisi tuna habari kwamba wakazi wengi wa maeneo ya ndani ndani huwa wana shida wakitaka kupata huduma, kwa sababu aidha watafute tuktuk ama mtu mjamzito apande bodaboda na hiyo ama baiskeli. Tena hao ni wenye doo kidogo. Kuna wengine inabidi watembee na mguu, na wewe unajua uchungu wa mimba, huwezi kutembea hata robo kilomita na mguu. So therefore huduma hii itakuwa ni huduma muhimu ambayo itafaa wakaazi wa maeneo ya ndani ndani katika kaunti yetu.